KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Wewe toka ulianza ebo babu bengenge, haujaingiza Kiingereza chochote.
Ubunifu, Okay.
Unafeli. Yaani It Is My Time ni kitu ambacho kimemconvince yoyote ambaye japokuwa amfahamu Nyago lakini anatamani kusikia huyu aliyoimba ni nani.
Yeah, okay. Okay.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Bana, kuna hili hapa nilitaka tulizungumzie. Nafikiri ngoma It's My Time ya Nyago Man imekimbiza sana, na moja kati ya watu ambao kinyumbani nyumbani wameipushi sana ile ngoma, na Ashanti Brand umo umeifanyia challenge sana, lakini pia imekuwa ni ghafla kwa Nyago Man. Wakati tunakumbuka pale nyumbani tuna wasanii wengi sana, kina Kizzoboy wapo pale, kina Diki wapo pale, lakini kwa nini It's My Time au Nyago Man ndo amekuwa mtu wako ambaye unamfanyia challenge ama kumpush, unapush agenda za Nyago Man? Kwa nini hasa na pale kuna wasanii wengi?
Kwanza mimi waga nasema jamani, kuwa mtangazaji sio sababu ya kutokuwa shabiki. Yaani usikae hapo eti nipo kwenye mic mimi siwezi nikamshabikia Aziz Ki.
Ni sio shabiki wa timu yoyote.
Aya, kama wewe ni Yanga tuambizeni wewe ni Yanga, kama ni Simba tuseme wewe Simba.
Mimi ni Yanga, mimi ni Simba. Yeah.
Unaelewa? Sasa mimi timu Nyago lazima niwepo kwa sababu anafanya kitu ambacho kinanikosha. Yaani hata nipo na stress.
Okay.
Nikisikiliza nasema huyu alienda hivi akasema hivi.
Okay.
Na mimi nikianza hapa kuiga 1 2 3 kwenda huku kurudi, tayari stress zimekata.
Imekata, umeona?
Sasa unakutana na msanii toka ameanza yoyoyo yeyeye, Hakuna kinachokuja mbele. Tusidanganyani. Ukiona mtu amefanya kitu kikubwa wewe msupport.
Yeah.
Najua watu wengi wanasema umekuwa chawa. Mimi kuwa chawa sio kesi.
Yeah.
Muulize wewe ambao unasema mimi ni chawa, ameshanilipa shilingi ngapi? Tunafanya kwa upendo, na kwa maana nasema neno ukitaka kumsupport mtu usiongee mambo mengi.
Okay.
Na mtu anayetoa support waga ana kauli za kusema kwamba nilienda hivi nikamwambia hivi.
Okay.
Hakuniposti hivi. Ana watu wengi zaidi ya wangapi nini, hata waposti wote.
Okay. Okay.
Lakini anaamini kabisa nyinyi ndio mnamsupport, na kila siku akisimama kwenye media, akisimama pia anasema asante kwa wale wanao niingizia mimi views nini kwenye account yangu.
Kila kitu, yeah. Yeah.
Sasa mimi kwa upande wangu Nyago siwezi nikashinda kumshabikia. Hilo niliongea.
Yeah.
Yaani mpaka status naweka.
Kwa hiyo wewe ni shabiki wa Nyago kabisa, 100%.
Mimi ni jamani, ukikataa kuhojiwa na mimi tu kwa sababu mimi namshabikia Nyago basi hujataka. Unauache tu.
Sasa wewe ni mtangazaji of course, na labda ukahitaji kufanya interview na msanii ambaye anakuona kile unachokifanya dhidi ya Nyago Man.
Ndio. Ndio.
Hii haiwezi kuharibu status yako ya kazi.
Kwanza msanii akinitumia challenge yake mimi nafanya.
Okay.
Sasa akileta huo binafsi atakuwa na yeye ni mnafiki.
Okay.
Kwa sababu kama tukisema pale nyumbani kuna wasanii wengine watakuwa wanafuatiliwa kwa sababu ya ndugu yetu.
Okay.
Kama alivyoenda founder na yeye ameenda.
Okay.
Unaelewa? Japokuwa unakutana na mtu anakuambia yeye amelipa hela na wewe ndio kalipe kama unaweza.
Naweka.
Lipa hiyo hela yani.
Mbona kama kuna msanii umemjibu kiaina?
Unaelewa?
Kuna wasanii wamesema kwamba Nyago Man amelipa baadhi ya wasanii wakubwa kama vile Rayvanny Daro kucomment kwenye page yake kulingana na ile ngoma It's My Time, na moja kati ya msanii ambaye alijibu hivyo ni DECKY Real. Wewe una nini cha kumjibu DECKY Real?
Hivi wangapi hawashawahi kupromote TV ambazo zipo nje na hapa nyumbani? Washawahi kuposti wasanii ambao ni wakubwa ambaye DM yako tu akija kuiona ni baada ya miaka 5.
Yeah. Okay.
Na wapostiwi. Na comment chochote. Founder naye alikuwa anamtafuta nani? Founder alikuwa anamtafuta nani?
Hakuna.
Au founder alikuwa na simu gani ya kusema kwamba amemDM mtu naomba usupport brother, naomba unisupport?
Hakuna.
Hakuna.
Yeah.
Yeye huyu kwanza kama huyo Diki, mimi siwezi nitoe masiri yake bure hapa sija akanichukia bure.
Kwa hiyo una data za Diki na hatujui.
Kwanza acha kwanza nitaongea kama atakasirika asirike.
Yeah. Yeah.
Nitaliongea kwa sababu mimi mzazi mwenzangu ni msimamizi wenu, hamwezi mkaongea chochote kwa shemeji yenu.
Yeah, yeah.
So cha kwanza mimi ni tajiri na nikisema leo ngoma asifanye haiendi.
Kwa hiyo wewe ni tajiri yao. Aiendi.
Kama unabisha njoo. So mimi nadhani nikasema Diki cha kwanza kama ni Wasafi alienda kupiga picha.
Yeah.
Kama sasa na mimi naweza nikatoa 50,000 nikasema leo naenda Wasafi nipige picha, napiga picha na narudi.
Imeisha.
Naenda Manara TV napiga picha narudi. Unaelewa? Ni mambo mawili tofauti. Yaani sawa sawa unaenda kupromote TV na unaenda kufanya, yaani unaenda kufanya interview kwenye TV.
Au TV na kuna kupromote wewe.
Hey, inaenda kupromote wewe ama inakutafuta wewe.
Yeah. Yeah.
Diki kuna watu walitoa hela.
Okay.
Walitoaga before Diki yupo mjini. Msanii wasanii wanazima, wanasapotia lakini hawajiongezi.
Maarifa ya kujiongeza ndo hakuna.
Unaelewa?
Yeah.
Na wanaona ile tamaa. Unakutana mtu anakutumia 500,000, labda wewe ulivyoanza kukua hujawahi kushika hata 100. Umekuja kushika 500,000, haujasema kwamba vya uongo, maswala yamekuja hivi.
Umeona?
Aliwahi kutumiwa hela aende Wasafi na alishindwa.
Kama anabisha utoe comment. Na mkamuulize hilo swali.
Serious.
Kama na akisema anabisha, mimi nitataja na watu waliomtoleaga hiyo hela.
Serious. Hapo hapo hivyo sikutoi. Moja kati ya interview ambao alifanya Nyagoman kwenye Meja Tour, alikuwa akisema kwamba yeye si mkimbizi kwa maana ya kukimbia, badala yake wazazi wake ndo waliokimbia vita, lakini hata hivyo yeye ni Mkongomani wa kiasili, lakini amezaliwa hapa Tanzania.
Ndio.
Kauli hii ya Nyagoman imeleta kelele nyingi sana mtandaoni, watu wakibedha kwamba amedharau asili yake, na moja kati ya msanii ambaye pia alikuja juu na kufanya interview na moja kati ya media pale nyumbani, alikanusha, aliweka wazi, sio kanusha, alisema kabisa kwamba hicho alichokifanya Nyagoman ni upumbavu, na msanii aliyesema hivyo alikuwa ni DECKY Real, kwamba Nyagoman alifanya upumbavu kukana asili yake. Wewe kama wewe, nafikiri sio mgeni sana kwa maneno ya Nyagoman kusema kwamba yeye si mkimbizi kwa maana kwamba hakukimbia vita, bali wazazi wake ndio walikimbia vita. Kauli hii kweli ni kukana asili yake?
Kwanza, cha kwanza.
Yeah.
Yeye Diki alivyoanza kuja huku, si aliacha kuimba Kibembe, alikuwa anaimbaga Kiswahili.
Yeah.
Wote na kina Jack Dozi walikuwa wanaimba tu Kiswahili na mpaka sasa hivi wanaimba tu Kiswahili.
Okay.
Unaelewa?
Serious.
Sasa kama anaimba Kiswahili, yeye ambaye ni Mbembe, kwa nini hakujioneshaga kabla na watu wamfahamu? Kwa sababu kuna kwenye mashow haya ya nyumbani paki walikuwa wanapewaga hata stage za kuperform.
Ana perform nini?
Kwa nini wasiperform Kibembe? Ama sisemi okay, mimi nasimama hapa, mimi ni msanii nimetoka Kigoma, unaelewa, ama huko kijijini kwetu mimi ni Bembe to the world.
Okay. Okay.
Aje kuongea, ila mwenzake amejiweka wazi.
Yeah.
Kwanza mimi nilivyo hapa, mimi mwenyewe Ashanti. Mimi hapa sio mkimbizi. Ujue hilo. Mimi mwenyewe sio mkimbizi.
Na wewe sio mkimbizi.
Sijui vita. Yaani babangu, mimi naweza kusema mamangu ndo alikimbia vita, babangu hakukimbia vita kwa sababu yeye hayupo hapa.
Yeah. Hajakimbia vita. Okay.
Unaelewa? Babangu hayupo hapa. Kama kuna watu wanagusa dola, naye babangu anagusaga. Hayupo hapa.
Yuko Mamtoni.
Ambako kulianzaga kuwa yani ulianzaga kuwa Marekani na wakati ni Afrika, utajua wewe unaandika nini huko. Wakubwa wanaelewa.
Anyway, yeah.
Unaelewa? Mimi sio mimi hapa sio mkimbizi, mimi ni Mtanzania. Hii ndui ni ya nini? Ni ya Kikongo.
Hapana.
Si Mkongo anaweka ndui hapa.
Yeah.
Kama mamangu ana hapa, yeye ndo Mkongo. Ila mimi najua mimi ni Mtanzania.
Wewe una hapa, wewe ni Mtanzania.
Yani hata ikitokea faya nini nini najua aka mimi ni Mtanzania na vitambulisho vyote vinaonyesha kabisa mimi nimezaliwa Tanzania. Unawezaje kuniita mimi ni Mkongo? Ni Mkongo sababu gani? Mama yangu na babangu asili yao ni Wakongo.
Okay.
Lakini mimi nimezaliwa Tanzania. Can you imagine mtu yupo Marekani amezaa mtoto wake, hajawahi kuandika kwamba yeye ni amezaliwa Kongo.
Okay.
Yeye ni Marekani.
Ndio, yeah.
Na inatokeaga stage huyo mtoto huyo kumtoa pale Marekani bila ridhaa.
Marekani kwa ya serikali.
Unaelewa? Tena kwa mbinde mbinde na uwe na akili nyingi. Kama bosi wetu hapo.
Uwe na kona nyingi sana.
Kona nyingi kama za Kashindi Chile Sangani. Lakini wengine tunaonaga huko, hapana, nimekuja Afrika na mke, watoto wamebaki na shangazi na mjomba.
Sangani.
Kwa nini?
Kwa sababu serikali imekataa, wala watoto ni wa Marekani.
Kwa sababu hapa nyumbani kwetu, ama tuseme nchi yetu sisi hii hapa Tanzania, sio kwamba mgeni anaweza kaja kupewa uhuru kama mwenyeji.
Ndio.
Na ndio kwa maana sisi hatuna ule uhuru kiivo, lakini tungekuwa kwamba tunapewa uhuru.
Yeah. Ndio.
Hivi kuna nani ambaye angekuwa bado ni Mkongo hapa kama wengine wote wangekuwa wameshabadilisha uraia? Tusidanganyani.
Yeah.
Nyago alichokiongea na alijua nikiongea hivi, Bembe tu Lord lazima mdomo.
Okay.
Unajua sio, unajua Bembe wanaongeaga sana.
Peree nyingi sana.
Mdomo lazima utakuja na ndio watu watazidi kufuatilia kila interview ambayo watataka wajue.
Okay.
Alisema tena kwamba yeye ni Mtanzania.
Kweli.
Kila interview watataka wajue. Nataka ndio kusikiliza amesema tena yeye ni Mtanzania. Na hapo yani akirudi tu, sijui nimuite Simba, sijui nimpe jina gani, sijui nimpe nani.
Mbuzi.
Yani mbuzi la Kibembe akirudi tu Checheni utaniambia.
Yeah. Yeah.
Anasema nilijua nikiongea hivi ndugu zangu lazima watachangamka.
Serious.
Na kila interview nitakayofanya lazima wataifuatilia wajue kabisa amesema tena ni Mtanzania.
Pere zitakuwa nyingi. Kweli.
Wewe unaye mtukana ndo fala kwa sababu uko Marekani ulipo unafanya nini?
Nyagoman mara kwa mara alikuwa akiongea kwamba anapambana kwa sababu ya Bembe to the World, lakini na kweli tukawa tumeona Bembe to the World ameondoka duniani kama kauli yake. Lakini hapo hapo kumetokea watu wengine wanapinga kwamba huwezi kutamba wewe ni Bembe to the World kwa kuimba It's My Time. Ukikumbuka It's My Time ni kimombo.
Ndio.
Sasa unakuwaje Bembe to the World huku unatamba na ngoma ya Kiingereza?
Okay.
Yeah, hili wewe unalizungumzia vipi?
Ngoma ya Kiingereza.
Yeah.
Hivi huyu nani Christabel ambaye yupo Tanzania sio Mkongo?
Ni Mkongo, okay?
Aimbagi auaga weki nani Kiingereza ama Kifaransa kwenye nyimbo zake?
Anaviweka sana.
Aya, hivi hakuna watu ambao wanajua kabisa ule pale ni Mkongo.
Wanajua Tanzania nzima tunajua.
Na kipindi alicho kuna nyimbo ambayo kama alipiga na nani aliongea Kibembe. Hakuna ambao walijua kama yeye.
Yeah.
Yaani tusidanganyani, wakina Pacho mambo walikuja kutoka before wanajulikana ni Wakongo.
Yeah. Kongo huko.
Ehe. Na hata yani marais walio dedi wanajua kabisa kuna Wakongo wapo hapa Tanzania.
Yeah.
Na wanajua kabisa pale refugee kuna watu.
Wanajua.
Siwezi nikasema kwamba mtu kwa sababu eti anaongea Kiingereza Ndo kwamba yani ndo kwamba asifanyeje?
Okay.
Eti kwamba ndo asipeleki Bembe to the World mbali.
To the world, okay.
Yaani mpaka pale ilipofikia imeshafika mbali.
Yeah.
Kwa sababu media mama imeshamuoji.
Media zote.
Yaani zote za yani tuseme za hapa Tanzania na tukitaka hata za Marekani connection tunazo, Nyago Man hayupo chini.
Yeah. Yeah.
Hata tukitaka za Marekani sema tu ile tuseme English nini ndio inaweza kawa inamsumbua.
English, yeah.
Lakini tukienda sema tuende hata kwenye media za Marekani inaweza.
Yeah.
Kwa sababu hii hapa yani Tanzania nzima tushafanya interview. Sasa mtu akitaka kutafutia sababu, unaelewa?
Shafanya interview. Okay.
Ni wivu tu. Unajua pale nyumbani hakuna anayesikilika sasa hivi.
Wivu. Okay.
Mpaka wengine naamini sasa hivi watalipa kodi za huku mpaka miezi 6.
Nyago Man nimefuatilia moja kati ya interview zake, amesema kwamba hana hamu ya kubaki Dar es Salaam.
Ndio?
Hamu yake ni kufanya kazi akiwa pale nyumbani Nyarugusu.
Okay.
Na naamini kwamba tuzo zote za kimataifa atazishinda akiwa pale pale nyumbani Nyarugusu. Unahisi sisi tunatakiwa kufanya nini ili kumfikishia malengo yake?
Kwanza wale ndugu zetu ambao wanatusupport.
Yeah.
Kwa sababu unajua kutoa ni moyo, kutoa sio sifa.
Yeah. Okay.
Na ndio kwa maana hata ukiwaona mtu amemsaidia yatima, mjane, sio kwamba ametoa kwa sababu ya sifa. Ni moyo ambao kwanza Mungu amekuja na muomba kwamba huu ni moyo, hata kama ana kidogo anataka ale na mtu mwingine.
Okay.
Kwa hiyo yote atakayejisikia kumsupport, unaelewa?
Okay.
Kwa sababu pale vitu ambavyo vitamfanya Nyago Man aende, yani chochote atakachokifanya waone mapema ni promotion.
Okay. Promotion inalipa sana.
Unaelewa? Anatakiwa awe na promoter, yani mapromota wakubwa ambao wanajua kabisa ngoma ikipita, yani ikipita hii, Wasafi Media tayari ashapata kwamba Nyago Man kaingiza nyota.
Okay. Ishaanza kugongwa tayari kwenye TV.
Ehe. Yaani wakianza tu Nyago Man nayo yupo, kama ni kali za wiki za mwezi nini yupo. Mapromota kwanza wao wakubwa.
Kuna madensa wale challenge wanazigonga nini wakubwa wakubwa.
Ehe, kama watahitaji ni hela wao unapewa hela.
Yeah.
Unaelewa? Kwa sababu sasa hivi hakuna kazi ambayo haifanyi kwamba eti challenge ambazo hazitoi hela.
Yeah.
Hata sasa hivi mimi Ashanti ukitaka nikupromotea biashara yako ni mpaka unipe hela.
Lipa hela. Ndio biashara yenyewe.
Unipe buku, unipe ngapi, umeshanipa hela.
Kwanza.
Ehe. Sasa akisema kwamba aweke connection na madansa bora kama watano hapa Tanzania, tayari tumetoboa.
Okay.
Yaani hatufiki, yani aweze kwamba awe na mambo mengi vigezo na au mapromota lazima, si Wasafi wanawaona?
Yeah.
Wakina nani wanawaona? Kama bonge la dada, ule mdada ule.
Bonge la dada sasa hivi ameteka sana mitandao ya kijamii.
Eh? Ule bonge la dada.
Yeah.
I say. Mimi mwenyewe ule pale hata nikutana mshikaji wangu anapita na ule Miss Kero.
Fresh.
Fresh.
Yaani unakuta mpenzi wako anakuchiti na bonge la dada alafu fresh.
Fresh tu. Yani unajua mwanaume akikuchiti na mwanamke ambaye amekuzidi wewe kinamna fulani unasema okay, ana haki.
Ana haki ya kufanya.
Lakini mimi kimbombo tu umenichiti na kimbombo mwingine.
Yeah.
Kwanza nitajiangalia muonekano wangu na ule mwingine, nimemzidi.
Ni kweli.
Bora yule bonge la dada ule.
Yeah. Kwa hivyo wewe unaona kabisa nyumbani hakuna mtu yeyote sasa wa kushindanishwa na Nyago Man, kwa kumaliza kabisa swala la Nyago Man.
Kwa upinzani waga ni lazima kwenye kazi.
Okay.
Kama Diki anataka upinzani, Kizzoboy anataka upinzani, Follow Bugatti anataka upinzani, waondoke naye tu duniani.
Okay.
Unaelewa?
Maana yeye ashaondoka. Hatupo naye sasa hivi.
Hatupo naye sasa hivi. Unaelewa? Kwa sababu tukija kuangalia 100% ya watu ambao wanatoka pale nyumbani wanakuja kujiwekeza mjini, wanafeli sana.
Yeah. Yeah. Okay.
Na hata kama watu watamfuatilia, lakini ni mara chache.
Mara chache sana.
Mara chache sana watu kumfuatilia. Na labda wewe ameshaga, yani aliishi huku huku na akazaliwa huku huku na mazingira yake yote ameanza kuyatafuta huku huku.
Okay. Okay. Yeah.
Ndio anakuwa na ile support. Kama tuseme akina brother nani? Huyu kama ndo nani huyu?
Yupi?
Huyu ambaye alikujaga kule nyumbani, hayupo Burundi yule, waga kama anaitwa kama brother, kama aliimbaga na akina Nyago Man.
Huyu ni wa gospel.
Ni Bongo.
Mbongo.
Yani ni Mkongomani lakini ameimba, anawaga anaimba Bongo Flava.
Okay.
Anaitwa jina kama Lembe, kama Lembe, kama nini. Ule mkaka, kama ule mkaka si unaona watu wanamsupport.
Yeah.
Kwa sababu rafiki yake na kina nani, na kina Jackson.
Jackson, okay, nampata. Yes. Jina bado limekimbia.
Kuna mkaka fulani hivi jina limekimbia.
Yeah.
Kama ule mkaka si amezoea kufanya kazi huku, lazima ndugu zake wamsupport.
Okay.
Unaelewa? Lazima ndugu zake wamsupport. Lakini kama wewe umetoka pale nyumbani, eti ukienda mjini ndo unafanikiwa.
Okay.
Ndio kwa maana watu wengi wanafeli. Kama Nyago anang'ang'ania pale nyumbani, ana sababu.
Okay.
Hujui ule unayekutana naye kwanza, yani ile tu mgusano wa wasanii kukutana kutana kwenye mastage, hujui mwenzako ananuia nini.
Ana nini? Yeah.
Hey, ndio unakutana na labda wewe mababu zako wanajua kama wamekukuza kwenye mazingira pale pale Checheni.
Ya pale nyumbani. Kwa hiyo ukitoka nje ya pale huenda huwezi kufanikiwa.
Unaelewa? Ukitoka nje ya pale wao, yani kila sehemu uwaga na masharti yake.
Ina masharti yake, okay.
Ndio kwa maana ukiona mimi nafuatiliwa hapa, ukiama upande mwingine unakutana na mtu anasema nilipofika Kigoma mimi nimepumua.
Umepumua.
Nilipofika Mwanza nimepumua. Kwa sababu gani? Kila mkoa una uchawi wake na kila mkoa una waganga wake na kila mkoa una Babu zake wanaolindaga ule mkoa. Sasa nguvu ya asili iko pale.
Nguvu ya asili.
Sasa wewe ukisema unatoka, labda ndo baraka zako zimeenda au ndo hivyo baraka zako zimechukuliwa na watu wengine.
Yeah. Zimeenda, okay.
So Nyago Man amesema kitu kikubwa, kwanza kurudi nyumbani.
Kurudi nyumbani.
Kwa sababu akisema aache ile game ya pale.
Pale si tutakuwa tumepoa.
Tutakuwa tumepoa kwa sababu yeye akinunua zake TV tutaona.
Yeah.
Nyago Man amenunua TV na mimi ningekuwa na pesa ndogo au nyingi kuzidi hapa nitanunua TV na mimi kama hii ya Nyago Man niweke ndani mwangu.
Yeah. Okay.
Mazingira yanaenda fresh.
Kwa hiyo una nini cha kuwashauri wasanii wa nyumbani?
Wasimchukie mwenzao, wamsupport. Kwa sababu tunajua Diamond anaongeaga na Harmonize, Diamond anaongeaga na Alikiba, Diamond anaongea na wasanii wote.
Angela Rayvanny wote, yeah.
Na kama kuna michango ya wasanii wanatoaga huko, wewe unafikiri wanagombana. Mimi kyzzoboy amenipandia mtandaoni, asante aliniwahi kunitongoza.
Kumbe zile labda wanatengeneza kiki.
Tumekutana naye mpirani ukasalimiana shega. Lakini watu watajua kwamba wale wasemagi.
Maisha kaendelea.
Kumbe tunasema.
Hawasemaje.
Ndio maisha ya mtandao.
Yes, kwa maendeleo binafsi ya nyimbo zao una nini cha kuwashauri wasanii pia wa nyumbani?
Waweke ubunifu. Yaani industry ya nyumbani.
Okay.
Tuseme kidogo tukija kwa watangazaji ndio tunajitahidi kuongea hata Kiingereza.
Yeah.
Tunaongea Kiingereza kwa wale ambao walienda shule wakasoma. Japokuwa sisi wengine hatujui kuandika wala kusoma, lakini tunapambana humo humo.
Umo umo mnapita umo umo.
So mimi hapa kwa mfano mimi mtangazaji, nikianza kipindi changu mara naanza hivi naanza hivi, Kiingereza kipo.
Yeah.
Yaani mtu hata nifuata kwamba mimi nahoji vizuri. Atasema yaani yule mdada akiingizaga hivi, akisema okay, akisema so, hello, hey, yaani napendaga.
Akimix hivi. Yeah.
Sasa wewe toka ulianza bo babu, bengenge, haujaingiza Kiingereza chochote.
Ubunifu, Okay.
Unafeli. Yaani it is my time ni kitu ambacho kimemconvince yoyote ambaye japokuwa amfahamu Nyago lakini anatamani kusikia huyu aliyoimba ni nani?
Yeah, okay. Okay.
Unaelewa aliyoimba hapo ni nani? Ndio maana alisema ili lazima tuondoke nalo duniani.
Okay. Tuondoke duniani.
Mimi mwenyewe sipo duniani tena.
Wewe ushaondoka.
Basi shaondokaga.
Wamenifurahisha sana. Bana, ni Ashanti Mabrand, tumepiga naye story nyingi sana, lakini pia moja kati ya vitu ambavyo nimeweka mkazo sana ni kuhusu Nyago Man, kwa sababu amekuwa akiatakiwa sana na watu kwamba kwa nini anafanya mambo mengi sana ya Nyago Man, kumfanyia challenge, kumposti wakati pale nyumbani kuna wasanii wengi, kwa nini hawasupport? Lakini pia upande mwingine watu wanakuja kumjalia kwenye peji zake na kusema kwamba amekuwa chawa wa Nyago Man. Amewajibu kwa kusema kwamba yeye ni mtu ambaye anapenda kitu kizuri, hayuko pale kwa ajili ya uchawa wala nini, badala yake anapenda tu kile kitu ambacho Nyago Man anakifanya. Lakini pia Ashanti Mabrand amezungumzia maisha yake back in days, ameanza kuwa mzazi kabla ya kuzaa, sijui unaelewa bana. Hii ni Kasaco Media, tulikuwa hapa na Ashanti Mabrand. Mimi naitwa Ishara Update, nyuma ya kamera alikaa mtu sana Zadon. Tukutane ndani ya vipindi vingine vijavyo. Naitwa Ishara Update.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.